Naitwa Galana Hamid. Hii ni ngazi ya ufundi. Wakati tulipokuwa tunasoma, nilikuwa na ndoto. Ndoto yenyewe ni kuhusiana na sare ya shule. Fundi aliyekuwa akitushonea nilikuwa ananitatiza sana kwa upande wangu, kwani nguo zilikuwa zinabana upande wa makwapa. Nimekuja nikasomea Mombasa mwaka wa 91 92, nikapata nafasi Kisauni Youth Polytechnic. Nimeiba kwa mafundi wenzangu kuongezea ujuzi. Mimi katika kozi yangu nimechukua kozi zote za pande zote mbili, kuna tailoring na dressmaking. Hizi ni kozi mbili tofauti. Dressmaking ndio hao madada zetu mara nyingi wanajifundisha. Tailoring ni sisi wanaume tunajifundisha. Hizi vitu viwili tukitaka tuvichanganye kwa jina moja tunaita garment making. Naichukua hii kazi kama ambaye ndio mfunguzi wa maisha yangu. Hii ina changamoto zake nyingi sana. Ukianza kushona lazima iko siku sindano italala juu ya kidole. Changamoto nyingine ni kwamba hizi mashine za stima pia nazo zina changamoto zake, kwamba stima ikienda huwezi itumia, kazi imelala. Upande mwingine inasaidia na upande mwingine haisaidii. Fundi wa kushona hana ukweli. Hii kazi yetu ina changamoto nyingi ndani yake. Ni kwamba mtu ameleta nguo yake kwa muda huo ushone, ana pesa yake kashi. Huyu mwingine amekuletea nguo hana pesa yake kashi. Utashika kwanza hii uchukue pesa, ama utashona hii ambayo kwamba haina pesa? Usishone nguo kwa sababu wewe wajua nguo. Shona nguo kulingana na ujuzi, kwamba mimi nakushona hii nguo ili utakapovaa mwingine akikuona ajue kwamba hakika hii nguo imeshonwa. Uwe mvumilivu katika kazi, uwe subira katika kazi, huko ndiko kufaulu.